Lillahi wa inna ilaihi rajiun. Leo hii ripoti za ASAM Online TV zimefika Kinyasini ambapo kuna taarifa ya kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Huzaima Ali Makame aliyefariki dunia baada ya kudaiwa kuchomwa visu na kijana mnamii ambaye alikwenda nyumbani kwao kwa ajili ya kutaka kumposa, lakini kutokana na matatizo ya kifamilia kijana huyo alikataliwa na familia ya Huzaima. Kijana huyo inasadikiwa alikwenda dukani ambapo Huzaima anafanya kazi na kwenda kumchoma visu na kusababisha kifo chake. Sasa tumefika eneo la Kinyasini ambapo ndipo mazishi yanapofanyika kuzungumza na ndugu wa familia hii. Je, wana yepi ya kuyazungumza kuhusiana na tukio zima la kijana Huzaima?
Sababu hapa nataka kukwambia haki ya Mwenyezi Mungu na mtuko hapa.
Ndio.
Sababu huu mtoto badala ya kuja kuposwa, aliponieleza nikamjibu Masimba we, mpaka hivi sasa mimi kwa mtoto huo, kwa jinsi lilivyopitia nyuma sitaki. Sikia? Kwa jinsi lilivyopitia nyuma huku nitalikuta nyuma na hili hapa kwa mtoto ndugu sitaki. Akaja baba yake mzazi huyo mwanamume akasema, bwana, hivi sasa hawa watu wanatakana vipi? Nikamwambia mie sitaki bwana, kwa mtoto ndugu. Basi akatokea mchumba mwingine, nikamwambia bi mkubwa, hivi sasa kishatokea mchumba mwingine, badala ya mchumba mwingine huu vipi? Akaniambia mie kwa huyo sitaki, nataka yule yule. Nikamwambia kama mimi baba yako, basi huo hatakuoa maisha yangu, kama kufa nife mie. Kama kuna riziki ya dunia baba yako, basi mimi sitaki. Ninavyokuambia ukubali hivyo hivyo. Akaja mwingine tena, nikamshatuka, akashauriwa, mimi simshauri mie, akashauriwa nisingazie. Ye bi mkubwa, ambia baba yako kutakubali. Ehe, nishakubali. Hapo tena sia tukaukana tena, hapo ika mashaka sina tena, sina wasiwasi tena, nakwenda zangu safari zangu, nakwenda zangu safari zangu. Hata ili juzi tena ili jana tena ndo napata habari kama hizo.
Tukio lilivyotokezea jana, wewe ulikuwepo wapi na ulipata taarifa ukiwa wapi?
Nipo nyumbani nikasikia kelele, nikaenda mbio, kwenda mbio, kwenda na kwenda, ndo anatapatapa chini, anahangaika, ndo hapo tukatafuta bodaboda, ndo hapa Matitu kitu rehema Mwenyezi Mungu mpakate kwa uso mgumu tu na uwe huna huruma. Tukapatia gari mpaka na gari katupatia mpaka Jekiondo, tukapanda gari,
Pole sana.
lakini alimchana vibaya
Na alimjeruhi sehemu gani na sehemu gani labda?
mbaya, hili bega hili kombe la mkono hili alimuacha utangi nini, unaweza kuingia mkono upande huu, maana mpaka ile guba la mfupa pia kalipata kidogo, na hapa kamkata kama husi mfupa mnene ungalianguka chini, nini ungalianguka chini. Na humu akamchoma choma humu mbavu akamchoma choma, na hapa penye mti wa mgongo tunasikia pia changozi wa nje, lakini kwa huu tena mimi hapala sijamwangalia homa, nasikia pia kamchoma
Huzaima alikuwa ni mtoto wa aina gani katika familia yako ya watoto 9?
mpole. Ndio maana tena ndio hivyo, kwanza alipinga pinga tena, hata alipokubali matokeo kwamba mazali wazazi hawataki na ameshakuwa nini, ndio hivyo akachukua nguvu kwa nguvu, akasikiliza wazazi wake, maana kanategemea kesho mbele ya Mwenyezi Mungu. Kakanusha mkubwa wako na Babako unakwendeshea wapi mbele ya Mwenyezi Mungu? Ndio itabidi ndio akamwambia hivyo basi, ndio hivyo. Akachukua hasira, natoka hapo kimemdhamiria, andikalo Mwenyezi Mungu alifutiki.
Mara nafika yule mwanamume nimemkuta Tanzania, kajaomba msamaha tu kwa kosa alilofanya la kunywa sumu, kumbe kajafanya na yake.
Kwani alikunywa sumu mwanamume?
Ehe, mwanzo
Ilikuwaje?
kaja nyumbani kule, lakini sio nyumbani kwa dada yake, akanywa sumu, lakini akahaiwa akapona.
Sababu ya kunywa sumu ilikuwa ni nini?
Ndio hivyo ndo kashaambiwa hatukutaki sie, ndo akang'ang'ania hivyo hivyo. Mwanzo yule mwanamume alipoona kwa nia yake, sijui kwa moyoni mwake, akaona wanaume wote wasimnini wasimuoe, itabidi amuoe. Ndo hivyo kamkanata vipande hata sijui vingapi, mgongoni huku, mikono yote miwili na tumboni.
Huyo mwanamume yeye ni mkazi wa wapi?
Matemo sijui kama Kwere au Zingani, mimi sikujui,
Na hapo anakuwa anakuja kwa nani?
kwa dada yake. Ila hiyo jana sijui ndo juzi, nasikia kaja juzi usiku kama saa 8 au saa 3, lakini dada yake pia hajapata taarifa ninavyosikia.
Na walikuwa na ugomvi wote yeye na Huzaima?
Hapana, alikuwa sasa kata mawasiliano laini pia ashabadilisha nyingine. Ndo hivyo, tusiwe na tabia kama hiyo, kama hatupendwi na wazazi tuache, riski inakuwa haijafika tu.
Mtoto aliofanyiwa tukio ni Huzaima Ali Makame, yaani mimi ni baba mdogo wake. Leo huyu Huzaima kapewa kiduka pale, anauza kile kiduka. Sasa mimi nilienda pale kwenye kiduka nikamkuta yule jamaa yupo kakaa. Huyu vipi huyu, mbona kaambiwa hataki, mbona kaja hapa? Kwa hivyo yule mama alimpigia simu, alikwenda pale. Sasa sijui alikuwa anazungumza kitu gani. Yeye kakaa upande huu, yule mama kakaa upande huu, wameelekeana. Lakini pale ndo mahala ndo dukani, nikaona basi kwanza subiri kwanza nikafunge ile ng'ombe. Ile naondoka nataka kwenda kufunga ule ng'ombe kule, nikaanza kuzisikia zile kelele. Kuzisikia zile kelele, mimi nikaondoka pale, nikaenda ile sehemu ya tukio na kwenda kumkuta yule mama tayari anamalizia kumpiga visu vile. Sasa pale mimi cha muhimu nilichokifanya, yule bwana baada vile aliondoka yeye, pana ukuta wa ile nyumba ile, alikwenda kukandamiza kile kisu chake kile. Kikadata kile kisu kikata ipande vile tup. Ukatika kile kisu kile kipande cha mpini kile cha huku kwenye kakarusha. Lakini pale sikujua karusha sehemu gani. Nikachukua kile cha chini pale. Ikabidi pale ndo nikamkamata yeye, nikaita watu pale wakaja. Halafu yeye nikaona hapa wakifika watu wengi hapa, ina maana huyu kwa hapa usalama hana. Ikabidi nikamchukua sehemu nikaenda kumuhifadhi, nikampa jamaa, nikamwambia huyu nizuilie mpaka baadaye utaratibu utakuja chukua, nitakuja kumchukua. Nikarudi nyumbani.
Kabla ya hili tukio kulikuwa hakuna ugomvi wote baina ya huyo alofanyiwa hilo tukio na alofanya?
Ugomvi kwamba watu wanazozana, yeye alofanywa na yule, ugomvi sijausikia kusema kweli. Isipokuwa ugomvi wenyewe ndio utakuwa huo huo tu, wakati mimi wazee wake hawanitaki na yeye subiri wamkose, basi itakuwa ndio ugomvi ndio ni wenyewe. Lakini nadhani kwamba ugomvi umetokea, ugomvi kwamba wanazozana, huo sijausikia. Wito wangu mwanajamii, nadhani vitendo hivi si vizuri. Kwanza mtu ukikataliwa useme na nafsi yako, sio kwamba umekataliwa halafu tena yule mtu unamfanyia hujuma. Hii itakuwa kitendo hiki hakina nidhamu. Umekataliwa, ushukuru Mungu, halafu utafuta mwingine, utafanikiwa.
Kwa jina naitwa Fatma Fufa, kisheha wa shehia ya Kijibwemtu. Basi ile visu vikubwa kachoka, pigwa huku mgongoni, yani yote iko wazi. Pia ametuambia katika kukosha pia, yani tusimhangaishe sana, kwa sababu tukimhangaisha anaweza akafumuka jinsi alivyochomwa. Hata juzi mie huyu kijana tulitoka, sasa mimi nikamsikia, lakini kama mie mama kama mzazi nilikaa kimya na banisha anazungumza na simu na huyo kijana. Mimi si kama nimekukataa, walikukataa wazee wangu, sasa na mimi siwezi kupinga amri za wazee wangu, anazungumza. Lakini mimi nimebanisha kimya kama si msikii.
Ulimsikia nani akizungumza maneno hayo?
Alizungumza huyu marehemu, anazungumza na simu na huyo mwanamume. Ehe, lakini mimi nikabanisha kimya pale kama sisikii yale mazungumzo. Anamkatalia, mimi sitaki unifuate fate, maana mimi wazee wangu wewe hawataki hivi na hivi, anamwambia yale maneno. Tena ndo kukaa ile juzi Jumamosi hiyo safari Ja Jumapili ile tukaenda mazikoni huku, jana Jumatatu mimi ndo nikaamkia na safari zangu na nipata habari hiyo kuwa huku Huzaima kashachomwa visu.
Siku za nyuma zilizopita huyu kijana alikunywa sumu kwa ajili ya huyu mwanamke, ni sahihi?
Ni kweli alikunywa sumu. Wito wangu kwa wanajamii wasichukue sheria kama hivi mikononi mwao. We jambo wakati hakutaki ndio inakuwa basi, kwani si kama wanakataliwa wanaume tu, mpaka wanawake tunakataliwa. Lakini sasa tukikataliwa, mwanamke akikataliwa astahimili, mwanamume akikataliwa astahimili. Lakini hili tatizo la kumuua mwenzio si uzuri, maana we ushamuondoshia maisha yake, na we kesho ukijua kule mbele ya haki Mwenyezi Mungu ataenda kuhukumu vipi kwa tukio kama lile. Basi mimi naomba jamii, vijana, wanawake wako tele. Aidhuru hao wanaume tunaweza kuwa sasa hivi tunakuwa hawapo, hawataki kuoa, lakini wanawake tuko tele. Ukiaki kukataa yule tafuta mwingine, na unaweza kusema tu mimi huyu hanitaki na kwenda tafuta huyu.
Naitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Hamisi Mwampelwa. Ni afisa mnadhimu namba 1 mkoa wa Kusini Unguja. Kwa sasa ni kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Kusini Unguja. Mnamo tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2025 majira ya saa 2 asubuhi huko Kijibwemtu wilaya ya Kati na mkoa wa Kusini Unguja, Mnamie Ali Kocha ni miaka 20, mshirazi wa Matemwe Mbuyu Tende, alimshambulia Huzaima Ali Makame mwenye miaka 20, mshirazi wa Kijibwemtu kwa kumkatakata kwa kitu chenye ncha kali sehemu mbalimbali za mwili na kumsababishia majeraha na maumivu makali, kisha kupelekea kifo chake wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya wilaya ya Mwera Pongwe.
Ndio. Naam, kamanda, labda una wito gani kwa wananchi juu ya kujichukulia sheria mikononi mwao?
Yaani ni kwamba mimi wito wangu ni kwamba wazingatie tu sheria za nchi, wasijichukulie sheria mkononi, wajue kwamba vyombo vya dola vinaweza vikashughulikia matatizo yao.
Mpaka sasa labda ni hatua gani ambazo jeshi la polisi mmezichukua?
Baada ya kutokea tukio hilo, msako mkali ulifanyika hadi kupelekea kumkamata mtuhumiwa.
Kwa hakika ni simanzi na majonzi yaliyoifika familia ya kijana Huzaima Ali Makame, ambapo siku ya jana huko maeneo ya Kijibwemtu wilaya ya Kati ndipo lilipotokea tukio hilo, na leo hii maziko yamekuja kufanyika hapa Kinyasini, mkoa wa Kaskazini Unguja. Kutoka hapa eneo la Kinyasini, mimi ni Safia Hussein, nyuma ya kamera ni Ali bin Haji.